Naomba tuzungumze kidogo, na nachotaka kuzungumza ni kitu ambacho ukikielewa kitakusaidia mno, kitabadilisha maisha yako kabisa. Na hasa wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, naomba unisikilize vizuri kwa sababu naamini ni kitu ambacho kitatusaidia. Leo hii kuna mashindano makubwa sana kwa watumishi wa Mungu. Na katika makanisa unakuta ujanja unakuwa mwingi ili kupata pesa za washirika. Sasa ninaamini kwamba kila muumini anatakiwa kuwa mwaminifu katika mambo ya fedha, katika kumtolea Mungu. Lakini leo imefika wakati ambapo watumishi wa Mungu wametumia ujanja, na hata wakati mwingine kama nilivyosema katika clips zangu ambazo zimetangulia, wanauza vitu, wanauza mafuta, wanauza maji na vurugu za kila aina. Nimejaribu kuangalia sababu yake nini. Mbona watu wanabidii sana, watumishi wa Mungu wanabidii sana kutafuta hela za watu? Mbona kuna bidii sana kutafuta hela? Yaani kuna bidii kubwa mno kutafuta hela kutoka katika mifuko ya watu, wakati mwingine kuliko hata kufundisha neno la Mungu jinsi lilivyo. Nisome andiko moja hapa alafu niongee kidogo niondoke. Kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 2 ule mstari wa mwisho. Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa mwisho. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Nikuombe unaponisikiliza, unisikilize kwa makini na kwa utulivu wa mawazo, kwa sababu kuna kitu nataka nikufumbue macho. Wakati wote unaponisikiliza ujumbe wote, jifunze kunisikiliza kwa makini, itakusaidia sana. Sasa hiyo andiko nimesoma, nisipolielezea pale hautapata kitu. Nisome tena. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Anaposema akazidi kuendelea, Biblia ya Kiingereza inazungumzia akazidi kukua, akazidi kuongezeka, akazidi kukua katika hekima na kimo. Nizungumzie kimo. Yaani kimo maana yake kwa Kizungu wanasema stature, stature, stature. Yaani aina ile ya uungu ndani yake aliendelea kugrow, akazidi kufahamu zaidi. Kwa sababu kama unafahamu Yesu Kristo alipokuja duniani aliacha utukufu na kila kitu mbinguni, akaja kama mwanadamu. Kwa ilibidi aanze kugrow katika hali yake ya wanadamu, akagrow katika hekima na katika kimo. Kimo, ile stature ya Mungu ikaongezeka ndani yake. Na hii stature ya Mungu, kimo cha Mungu kiendekana kuongezeka ndani ya kila mtu. Na kimo cha Mungu kinapoongezeka ndani yako wewe na mimi, kuna matokeo yanakwenda kudhihirika. Nikusaidie kitu kimoja ambacho unaweza usiwe unakifahamu. Kwa nini watumishi wa Mungu wengi wanasumbuka mambo ya kutafuta magari, kutafuta sijui pesa, kutafuta nini? Kwa nini? Wanatumia ujanja mwingi sana kutafuta pesa, kutafuta magari. Mimi kuna wakati nilikuwa na magari karibu, nafikiri karibu zaidi ya 10, magari kama 10 hivi. Umesikia ninazungumza? Magari 10. Yaani yote nimenunua mwenyewe. Magari kama 10. Magari 10. Na katika yote hakuna hata gari moja nililosumbuka kulipata. Kwanza hakuna hata gari moja nililochangiwa senti 5 na mshirika yeyote. Unasikia ninavyozungumza? Yaani hakuna gari lolote katika hayo 10 hayo nililochangiwa au nililosoma kanisani nikasema jamani yeye naomba mnifanyie mchango jamani, jamani mchango, mchango. Hakuna hata moja. Lakini yote nimeyapata na yote nimenunua. Na nilivyonunua hayo magari ni kama vile unavyoenda kununua soda pale dukani. Unasumbuka kwani? Wengi hamsumbuki kununua soda, yani kitu cha kawaida. Ndivyo nilivyonunua yale magari. Unasikia ninachozungumza? Yaani iko hivi, nataka ufahamu kitu kimoja. Ufahamu kitu kimoja kwamba kuna kimo fulani unafika katika Mungu. Vitu unaacha kuvitafuta, bali vitu vinakutafuta wewe.
Tafakari kidogo hiyo statement. Yaani kuna kimo unafika ndani ya Kristo ambapo sasa wewe kama mtumishi wa Mungu unaacha kuhangaika kutafuta vitu, na badala yake vitu vinakutafuta wewe. Ukijikuta unaweka bidii sana, unakazana sana kutafuta vitu, ni kwa sababu kuna level fulani ya kimo katika Mungu ambayo hujaipata. Na ndio shida hiyo sasa. Yesu pamoja na kwamba aliongeza katika hekima, lakini vile vile tunasoma kwamba katika kimo vile vile ile stature ya Mungu ndani yake iliongezeka, na ilipoongezeka ikasababisha matokeo. Baadhi ya matokeo ni kama haya. Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia hivi, sikilizeni, nataka kwenda Yerusalemu. Sasa mwende hapo mbele kwenye hicho kijiji, mtamkuta mwanapunda amefungwa. Nyie mkifika mnamfungua tu. Alafu watatokea watu watawauliza, mbona mnamfungua punda wetu, mwanapunda wetu, mbona mnamfungua? Yesu akasema, waambieni Bwana ana haja naye. Waliposema yale maneno akamwambia, haya, chukua punda. Unasikia? Yaani hakuna kusumbuka. Anawaambia sasa, nendeni kule, mtafika kwenye nyumba fulani, mtaenda kwenye gorofa, unasikia, mtakuta kuna chumba kiko wazi, mniandalie pale karamu. Yaani nyumba sio ya kwake. Lakini anawaambia tu, yeye nendeni tu pale, mtafika mtaandaa. Yaani ile stature inapoongezeka ndani ya mtu, vitu vinaanza kumtafuta mtu. Mtu anaacha kusumbuka kutafuta vitu. Kitabu kile cha Hagai anazungumzia maeneo fulani, anasema kwamba yanayotamaniwa na mataifa yatakuja, au vinavyotamaniwa na mataifa vinakuja. Yaani badala ya wewe kuvifukuzia, kuvitafuta, kuvikimbilia, vinavyotamaniwa na mataifa, vitu ambavyo mataifa wanasumbuka navyo, unaelewa, kuvipata, wewe unapongeza ile stature, unapongeza kimo ndani, unapongeza wisdom ya Mungu. Ni kwamba baadhi ya vitu ambavyo mataifa wanavitamani vinakuja kwako. Ndugu zangu, tu tunasoma Biblia na kuielewa. Lakini sasa unakuta kwamba watu wanakimbia kutafuta mali. Sasa Selemani anatuambia unapokimbia kutafuta mali, kutafuta pesa, anasema hivi, hizo mali hizo, hizo pesa hizo zitaota mbawa na zinaruka zake. Ushasoma katika maandiko matakatifu. Mali unapoifukuzia wakati ambapo kimo chako ndani hakijaongezeka, ni kwamba hiyo mali itaota mbawa na kuondoka. Sasa kuna wengine kwa sababu ya ujanja ujanja wanaweza kutumia ujanja wakapata mali. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ukipata mali kwa ujanja ujanja utakuwa nayo kwa muda, lakini hiyo mali baada ya muda itaota mbawa na kuondoka, na itakuwa ngumu sana kwako kupata hiyo mali. Kwa sababu gani? Wewe umeifukuzia mali baada ya kufukuzia kimo cha Kristo ndani yako. Na haya ndio maneno ambayo Yesu anazungumza. Anasema alipopaa juu mbinguni, Paulo anasema Yesu alichofanya baada ya kupaa juu mbinguni, akatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wainjilisti na walimu. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa ngoja nikusomee hilo andiko alafu uone kila ambacho nataka ukione. Anasemaje hapa ule mstari unaofuatia? Hii anasema ule mstari wa 10 na ngapi? Ule mstari wa 12, wa 13, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, unasikia, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani tukifika hapo, yani tunavyozidi kukua na tukaendelea kwenda kufika pale katika huu mchakato wa kukua, mimi nakwambia mapema, unapoongezeka mle ndani, unajua kuna wakati mwingine wewe unasumbuka mno kupata hela fulani. Yaani hata ukisema namna hiyo watu wakisikia wanakuona kama umekuwa mwizi. Wanakuona hivyo kwa sababu gani? Huku kwenye kimo haujaongezeka. Lakini kuna watu wengine ambao wakisema hivyo hivyo na zaidi ya ulivyosema wewe kwenye hesabu ya hela uliyozungumzia, wanatokea watu wanakimbia kuja kuwaletea. Unasikia kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wanaosema sasa ni kwamba kimo chao kimekwisha kuongezeka. Yaani hata watu wakisikia wanasikia raha kuwaletea pesa, kuwaletea mali.
Kwa sababu kimo kikishaongezeka, masumbufu yanapunguka. Unasumbuka mno kutafuta mali, ni kwa sababu umeshindwa kujua njia ambayo Mungu amekupatia. Ndio maana Yesu anazungumza, anasema hivi, anasema msisumbukie, msisumbukie sijui mtavaa nini, mtakula nini, sijui mtafanya hivi na hivi. Yaani msisumbukie mambo ambayo mataifa wanayasumbukia, msisumbukie. Anasema kwanza utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Anasema na hayo mengine, anasema mtazidishiwa. Sasa aidha kama huyu Yesu, aidha Yesu amekuwa mwongo au amekuwa mwenda wazimu au Yesu ni Bwana, anajua anachosema. Anatuambia msisumbukie, msiende katika staili ya mataifa. Maana staili yenu ninyi ya kuwasababishia mpate vile ambavyo mataifa wanavitaka ni tofauti. Bahati mbaya na sisi tunakwenda kwenye staili ile ile ambayo mataifa wanaitumia. Mpaka imefika leo watu wanaingia kwenye uongo, wanaanza kuuza mpaka udongo, wanauza mpaka vitambaa, wanauza mishumaa, wanauza masabuni, wanauza yani vurugu za kila aina, maji na kila kitu. Kwa sababu gani? Wanajaribu kutumia mbinu za biashara za kidunia wakati wao wamo katika ufalme wa Mungu. Na ni kwa sababu bahati mbaya tulionayo ni kwamba wale waliotolewa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu wameshindwa kujua kwamba moja ya kazi yao kubwa ni kuinua kimo cha Kristo ndani ya waumini. Kwa sababu kile kimo kikishapanda, vinavyotamaniwa na mataifa vinakuja. Unasumbuka kweli sasa. Yaani unasumbuka kweli, unasumbuka kweli. Hatukutakiwa kusumbuka tunavyosumbuka. Hatukutakiwa kabisa ndugu zangu. Lakini bahati mbaya ni kwa sababu tumekataa kufuata maelekezo ya msingi wa kile ambacho Mungu anazungumza. Ndio maana Yesu anasikia anasema mara nyingi sana, anazungumza mara nyingi sana, anazungumza kutuasa kuwa kutii. Atakayenipenda mimi atashika amri zangu. Tunaambiwa katika maandiko matakatifu kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Yaani hii ni kuna siri za Mungu ndani ambazo bahati mbaya hazifundishi, kwa sababu wale ambao wameshika Biblia hii ukweli wenyewe hata wao wenyewe hawajui Biblia sawa sawa. Na sasa iko hivi, mtu anawezaje akakupa kitu ambacho yeye mwenyewe hana? Ni kwa sababu kwanza lazima awe nacho afu ndio akupatie. Sasa leo hii ni kwamba maneno yanazungumzwa lakini kinadharia mno. Niseme kitu kimoja, inua kimo cha Kristo ndani yako. Kwa sababu ukishainua na wisdom ikapanda, communication yako ikisikiliwa na watu, wanatamani kuwa baraka kwako. Yaani wanaisikia kuwa baraka. Utashangaa mtu amepata hela zake kule nyingi, alafu katika kupata zile hela nyingi Mungu anamwambia bwana, katika hizo ulizopata kuna sehemu hapa mpelekee Bishop Mpemba. Yaani anasikia raha mwenyewe kukuletea. Na akikuletea anazidi kubarikiwa. Kwa sababu gani? Umeinua kimo humu ndani. Kimo kikiinuka. Wewe fikiria kama sasa kila kimo cha kila mtu ingekuwa kimeinuka, tungekuwa wapi? Tatizo baada ya kuinua kimo, tumeweka bidii kutafuta vitu vya dunia kwa mbinu zile zile ambazo watu wa dunia wanazitumia. Tunaye Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kujua nini cha kufanya, tufanyeje na tufanye katika wakati gani. Naitwa Bishop Mpemba hapa. Niandikie kama unabarikiwa. Email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Unapoondoka weka mkazo kuinua stature, kimo cha Kristo ndani yako. Kwa sababu kikishainuka hicho, kuna vitu vinaanza kuja. Nikushuhudia haraka haraka napoondoka, mtu mmoja akaguswa mashati huko. Akaambiwa nenda ukanunue haisi 4 na mpatie Bishop Mpemba. Na alikuja kutoka Uingereza na akaniletea mapesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiinua kimo, Mungu anasema na watu katika pande 4 za dunia. Yaani dunia ina watu bilioni zaidi ya 7. Yaani Mungu anaweza kaangalia yote katika hao kwa baraka katika maisha yako. Akusaidie hivyo, iwe hivyo katika maisha yako unapoinua kimo cha Kristo ndani yako. Barikiwa.